Kama kawaida.
Kama kawaida bwana.
Naona leo kicheko.
Hamna, kawaida yetu sikufurahi bwana, hatuna stress bwana.
Leo furaha tofauti na mechi iliyopita.
Hakuna, hata mechi iliyopita mimi nilifurahi kwa sababu nilienda kuwapa furaha ndugu zangu. Huwezi kumpiga mwanamke wako mbele ya mkwe bwana. Wewe umeona wapi? Unataka mtu achwe lazi? Mimi nimefurahi kwa sababu nimekwenda kutimiza furaha ya ndugu zangu, kwa sababu ndio furaha pekee ambayo wapo nayo bwana. Kwa sababu kama kombe washalikosa. Na tuambie tu, kwani wao wenyewe mkauliza wenyewe wanasemaje? Kombe wanachukua? Mkauliza wao wanasemaje? Mkauliza wao utopoa wanasemaje?
Wanasema wao watachukua lile la FA kule, mzee Mpili kashawahakikishia na ushindi.
Wao wanawaza vibaya hao. Mimi niwaambie kitu kimoja. Kama wanacheza wacheze kweli. Sawa? Wasiongee kwa sababu hata sisi kucheza tunajua. Yaani wao wakijua mbele sisi tunajua nyuma. Kwa hiyo kama wanacheza wacheze kweli. Mzee Mpili bwana anatafuta hela za kujenga sasa hivi bwana. Wewe umeona wapi mzee mchawi anaongea bwana? Wewe mechi kucheza unaongea? Nyinyi mmeona?
KS kasema yeye ana watu, yeye ana watu.
Sawa, inawezekana wana watu lakini hao watu yani hawajui wanachokifanya. Kwa hiyo kama yeye ana watu hata sisi tuna watu. Lakini mimi nawaambia kitu kimoja kwa sababu nawapenda. Unajua wasipoangalia wa jamaa watachukua kikombe cha kahawa. Yaani wasipoangalia kikombe ambacho watakimiliki kitakuwa ni kikombe cha kahawa. Watakichukua. Na mechi na Coast nitawaletea hadhi ya kikombe ambacho wanatakiwa wakichukue. Kwa hiyo kama wanataka kufanya wafanye kweli, wasituigizie. Unajua sasa hivi sisi kuongelea vitu vidogo vidogo hivi sio hadhi yetu. Unajua tushapita huko. Yaani mimi ni bingwa. Yaani hapa nilipo mimi ni bingwa. Nimenielewa? Unajua ukiwa bingwa hata kama una hela unajikuta uko, yani uko karibu na matajiri. Unajua ndugu zetu wana ukwasu. Miaka 4 sio mchezo. Yaani wasijisaulishe eti malengo ya timu kubwa sisi Simba ni kuchukua ubingwa, sio kumfunga mtu fulani. Sio, umenielewa? Ila malengo ya timu ndogo ni kuifunga timu kubwa. Unanielewa? Brother, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sisi malengo yetu ni ubingwa. Na ubingwa tayari tupo nao. Ni swala tu la TFF. Yaani sijui TFF wanakwama wapi? Kwani simtupe tu? Yaani shida iko wapi? Binafsi naumia kwa Coast kushuka daraja. Ingekuwa ni uwezo wangu, ila naomba Coast tusiwafunge. Yaani Coast hatutaki kuwafunga kabisa. Sisi tuna moyo afu sisi tuna huruma sana. Sisi tunajua fair. Unajua tumemwachia ndugu yetu katufunga, ile ni fair kwa sababu hawana furaha nyingine. Wao nafikiri wasingetufunga wale si wangejinyonga, mnyewe mngeshuhudia vifo ambavyo havina sababu za msingi bwana. Ungeshangaa mtu kajinyonga, mwingine kajitoboa toboa visu, mwingine kampa mtu talaka huko. Kwa hiyo sisi tumezuia vitu vingi.
Kwa hiyo mmewatendea ubinadamu.
Yaani ni hali ya ubinadamu. Sisi tuna moyo, yani tunapozungumza tuna moyo, tuna upendo. Hatutaki kuona mtu labda anashuka daraja. Yaani tunachotaka hizi timu ndogo nazo zifurahie. Na ndio maana nakwambia sisi hatutaki Coast tuwafunge. Yaani ninachokitaka mimi kama wachezaji wetu, benchi la ufundi, uongozi wa Simba unanisikia, Coast tusiwafunge. Watashuka daraja hawa. Sisi sio lengo letu. Si umenielewa? Lengo letu ni kuona hata hizi timu ndogo zinafurahia kusherehekea. Sio kuchukua ubingwa kwa sababu sisi tupo sana. Mara 10 tupo. Yaani kuchukua ubingwa ni never. Yaani sisi tupo. Yaani kombe ni la kwetu. Labda wafanye mbinu ndugu zetu waliibe. Lakini kulichukua kwenda nalo sijui ati wao ndo wameshinda. Sisi tunachoka, yani tunachoka kufanya hivi, yani tunachoka jamani.
Okay, hapo unakosema mara 10 mfululizo back to back manake.
Of course.
Manake ikifika mara 10, kwa hiyo kuanzia 11, 12, 13 watachukua wao ama itakuwaje?
Sasa hapo ndo no, sasa hapo ndo sisi tutachagua sasa tumpe Coast ama tumpe Utopolo.
Gombania goli.
Yaani sisi ndo watu ambao tutachagua kwamba tumpe nani? Tumpe Coast, tumpe KMC ama tumpe Namungo. Yaani sisi ndo tunachagua. Tukiona nao wanalicheza cheza tutalichukua si letu. Yaani sisi tuna uwezo wa kuchukua hata mara ngapi. Kwa hiyo kiukubwa ni kwamba ndugu zetu tunaelekea Kigoma. Yaani sisi mawazo yetu hayapo huku. Yaani ligi kuu tushavuka, yaani tushatoka. Kama wana uwezo mechi zao mbili wafunge goli 5 tu. Alafu magoli mengine tutawapa sisi. Mechi zao mbili zilizobaki wafunge goli 5, magoli mengine sisi tutawapa, tutachukua hata magoli ya nani yale ya Chama tutawapa, tuwaongezee kama wana uwezo wa kufikia magoli yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mimi naomba mechi ya Jumapili Coast tusiwafunge, kwa sababu tuna Namungo, tuna Azam. Coast yani naumia, yani mimi shabiki wa Simba naumia kwa sababu Coast anashukaje daraja? Afu mimi ndo nacheza naye. Tumenielewa? Lakini kama ikishindikana basi kombe sio la, kwani ikishindikana ni basi tu kwamba bwana basi ishakuwa basi atashuka. Lakini atusamee, sio malengo yetu. Yeah, sio malengo yetu. Na kama wao wanahisi wanacheza sana mechi, Basi wacheze mechi hizi, sisi tufungwe. Hata tukifungwa, yani hamna, yani wao wamekataa kona, wamekubali penalti. Kwa hiyo hakuna ambacho kitabadilika. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tunaelekea Kigoma. Wao wanasema mechi zipo hizi. Kuna mechi ya Ngao ya Jamii, si ndio? Na ya Kigoma. Kigoma kule, yani hizi zote haya makombe yote sisi ni ya kwetu. Kwa maana tunakwenda kutetea pia ubingwa wetu. Sio, umenielewa? Sisi hatuongei brother. Tunataka kutenda. Mashabiki wa Simba popote ulipo, jua kwamba wewe ni bingwa wa makombe haya. Sisi tuliachia kombe la mshahara wa ajibu, Mapinduzi Cup. Tukawaachia mshahara wa ajibu, tumewaachia wao.
Kombe la
Sijui umenielewa?
sio wazi yenu manake.
Yaani sio kama sio zetu, kwa sababu unajua sisi tulikuwa tuna malengo makubwa kwamba tuchukue makombe yetu manne, lakini tukasema bwana we, hawa ndugu zetu wasimalize msimu bila chochote, yani wasionekane kama wamekuja kuzurura.
Ama
Unajua kuna watu wamekuja kuzurura ligi kuu ujue. Yaani hamna watakachokiambulia.
Ndio wapi hao waliokuja kuzurura?
Wanajijua wewe wazururaji wajua wewe mtu unashiriki ligi kuu uchukue mfungaji, yani katika timu yako hakuna mfungaji bora. Hakuna golikipa bora. Hakuna mtu mwenye assist. Yaani kiungo bora yule ambaye anaongoza kwa assist hakuna. Ubingwa ndo kabisa. Sasa wamekuja kufanya, wamekuja kuzurura. Yaani kuna watu wamekuja kumfunga Simba, hawajakuja kupambania kombe. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba binafsi yangu tumejipanga na tunaambia sisi ni mabingwa, tunahitaji ulinzi pia. Tunawindwa sana. Yaani huko mitaani tunawindwa sana. Kwa sababu tunachoka haya makwapa, tunachoka sasa kuchukua kombe. Tualike siku ya mechi ya Coast. Binafsi I feel bad why tunamfunga Coast? Yaani kwa nini tuchukue ubingwa mbele ya Coast? Yaani mimi naumia kwa sababu Coast atashuka daraja jamani. Sisi Simba hatupo hivyo. Sisi tunataka hizi timu ndogo hizi zifurahi pia kushiriki ligi kuu zije. Yaani tunapomshusha daraja naumia. Kwa hiyo ndugu zangu niwaambie tuko vizuri. Tumeshatangaza ubingwa wetu. Na kikubwa tunahitaji ulinzi. Suma JKT wawe karibu sana na sisi. Tunawindwa, tunaonekana kama tuna roho mbaya, lakini ndio hivyo bwana, kuimba kwa zamu. Mimi naamini kwamba ndugu zetu watakachokichukua ni kikombe cha kahawa. Sio kombe hili.
shukrani sana. Shukrani sana.
Bwana, mimi namshukuru sana. Wafikishieni taarifa. Waambie kuna tofauti kati ya timu kubwa na timu ambayo imekuja kuzurura.
Sasa hii tumfikishie nani, Yanga au Mzee Mpili?
Hata mzee Mpili bwana Singaliba bwana yule, mwacheni afanye kazi yake Ngaliba bwana. Sasa mzee Mpili ana tofauti gani na babu wa Loliondo? Yule babu kama babu wa Loliondo tu, tofauti hapo ni umri tu. Yule alikuwa na miaka 78 yeye ana 82. Utofauti uko wapi? Yule mwacheni apambane, atafute hata kibanda cha kujenga. Sasa hivi anapambana, ushangaa mzee Mpili naye kafungua TV yake waandishi wa habari.